Leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu la jinsi ya kukuza biashara yako. Leo tunaangalia kipengele cha ni namna gani familia yako inaathiri kukua kwa biashara yako. Sasa hapa kuna mambo mawili napenda kuyaweka bayana kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao wana familia na wana biashara, familia ina mchango fulani kwenye kukua ama kuanguka kwa biashara yako. Sasa jambo la kufahamu hapa ni kwamba kuna biashara ya familia na kuna familia ya biashara. Biashara ya familia ni ile biashara ambayo unakuta baba, mama au ndugu wameanzisha wanafanya. Lakini biashara ikishaanzishwa, biashara na yenyewe inajitengenezea familia yake. Kwamba kuna wale watu ambao wanakuja mara kwa mara, kuna wale wateja wa kudumu, wale ambao wananunua vitu vya kudumu au ambao pale tunanunua vitu vya kudumu. Yaani wale watu ambao ni marafiki wa ile biashara, wanunuzi wa kawaida au wanunuzi wa kila siku au watu ambao tunauzia kila siku au tunanunua kwa kila siku. Sasa hizi ni familia mbili ambazo mfanyabiashara unatakiwa uzifahamu na uwe nazo makini sana. Biashara ya familia na familia ya biashara. Kwa sababu gani ni muhimu kuvifahamu hivi vitu? Kwa sababu familia moja inaweza kaua nyingine, lakini mwisho wa siku familia moja ni ya muhimu zaidi kuliko nyingine. Lakini familia moja inahitaji familia nyingine ili iende. Kuna wakati familia ya biashara inahitaji biashara ya familia ili masuala yaende, na kwa upande mwingine vivyo hivyo. Sasa hapa kama mfanyabiashara unatakiwa utathmini ni kwa namna gani familia yako inaathiri ukuaji wa biashara yako. Sasa kama umeoa, ni vyema ukatathmini, je, ni kwa namna gani mke wako ama mume wako anaathiri ukuaji wa biashara yako? Lakini pia ni vizuri ukatathmini ndugu wanaokuzunguka wanaathiri vipi biashara yako katika kuikuza au kuishusha. Lakini pia sio ndugu tu, kuna jamaa na marafiki, kwa sababu sisi wengi tumetoka kwenye familia ndefu, extended family. Ni vizuri kuangalia kwamba hii familia za kwetu hizi, je, ni namna gani wanaathiri kukua ama kushuka kwa biashara zetu. Kuna tabia ambazo wanazo ndugu zetu zinasababisha kushuka kwa biashara. Kuna tabia ambazo mwenza wa mtu anazo zinaweza zikasababisha kushuka kwa biashara. Hivyo basi ni vyema ukachukua kalamu na karatasi ukaandika mambo yafuatayo: ni kwa namna gani familia yangu inaathiri ukuaji wa biashara yangu. Hiyo karatasi weka pembeni. Chukua karatasi nyingine uandike ni kwa namna gani ndugu, jamaa na marafiki wanaathiri ukuaji wa biashara yangu. Sasa pale ambapo umechukua ile karatasi ulioandika ndugu wako, angalia ni tabia gani ambazo ndugu hao wako nazo wanasababisha biashara yako kushuka. Lakini pia ni tabia gani ambazo wako nazo wanasababisha biashara yako ipande. Kwenye wale ambao wanachangia kukua kwa biashara zako au biashara yako, cha kufanya ni kuwaweka karibu na kuwapatia nafasi zaidi. Kwa wale ambao hawakuzi biashara yako, wanaididimiza, kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye, kwa sababu hapa kuna technique, maana biashara isiharibu ndugu. Hivyo basi kuna jambo la kufanya. Lakini pia kama ni mke au mume, hili ni vyema mke na mume mkachukua karatasi mkaangaliana kwa makini na kwa kutokuoneana aibu, ni namna gani tabia za mume zinaathiri ukuaji wa biashara ama kushuka kwa biashara. Tabia gani za mke zinaathiri kukua kwa biashara ama kushuka kwa biashara. Na zile tabia ambazo kila mmoja anachangia katika kukuza hizo biashara, mnashirikishana kuzikuza, na zile ambazo zinachangia kushuka kwa biashara mnashirikiana kuziacha. Hivyo basi ni jambo la muhimu sana kutathmini mwenza, ndugu, jamaa ama marafiki wanaathiri vipi ukuaji wa biashara. Sasa jaribu, ukishafanya hilo zoezi, shirikiana nasi, tupe kwenye comment hapo chini kwamba tabia gani ya ndugu uliona inakuza sana biashara, tabia gani ya ndugu ambayo imeshusha biashara yako na ulifanya nini. Maana moja ya changamoto ya mjasiriamali, changamoto anayopambana nao sana ni ndugu, jamaa, marafiki. Na moja ya kikwazo kikubwa sana kwa wengi waliofeli, vikwazo vilianzia nyumbani ama kwenye familia. Kwa hiyo shirikiana nasi, shirikisha na wengine tuweze kujua changamoto yako ama stori yako ni kwa namna gani na wewe umefanikiwa au umepitia hayo mambo na ukafikia hapa ulipo. Asante.